Mtazamaji wa Daily News Digital, Benki Kuu ya Tanzania ipo Nane Nane na leo Daily News Digital inaendelea kukuletea elimu kutoka katika benki hii. Na sasa tuko katika kitengo cha masoko ya fedha, ni kurugenzi ya fedha. Wao hasa wanatuelezea leo dhamana za serikali. Tuko na mtaalamu hapa ambaye yeye atatueleza nini hasa unaweza kujifunza wewe katika swala zima la dhamana za serikali. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Hassan Mbaga, ni mchambuzi wa masuala ya fedha katika kurugenzi ya masoko ya fedha ambayo inapatikana ndani ya Benki Kuu. Katika kurugenzi yetu hii, pamoja na kazi nyingine kama vile utekelezaji wa sera za fedha na usimamiaji wa akiba ya fedha za kigeni, pia kwa kupitia Benki Kuu serikali inauza dhamana zake za serikali ambazo ndiyo njia ambayo inaitumia serikali kukopa katika soko la ndani, japokuwa sasa imekuwa na wigo mpana. Sasa hivi fursa hiyo ipo mpaka kwa wakazi wa nchi za ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, SADC, pamoja na wakazi wa Afrika Mashariki. Kwa kupitia hizo dhamana za serikali, serikali inaweza kukusanya kiasi ambacho inaenda kufanyia shughuli za mbalimbali za kimaendeleo ikiwemo kujenga barabara, hospitali na kadhalika. Lakini pamoja na hayo, kwa mwananchi ni fursa kwa kuwa inakusaidia wewe kuwekeza, kwa kuwa dhamana hizo zinatoa faida kwa kila baada ya kipindi cha miezi 6, nikizungumzia hati fungani, kwa maana uwekezaji wa muda mrefu. Na namna uwekezaji ni rahisi, utapitia kwa mawakala ambao ni mabenki pamoja na mabrokers ambao wamesajiliwa na soko la mitaji. Wao sasa ndio wataweza kukufungulia akaunti ya uwekezaji kwenye hizi dhamana za serikali pamoja na kukupa fomu ambayo itakusaidia kujaza ili uweze kupata kushiriki katika fursa hii. Sasa katika uwekezaji huu uko wa vipindi tofauti tofauti na faida yake inazidi kuongezeka kulingana na kipindi unachowekeza. Kwa sasa hizi dhamana za muda mrefu ambazo ziko sokoni ziko 7 tulizonazo hivi sasa, ambazo tuna hati fungani ya miaka 2, kuna ya miaka 5, miaka 7, miaka 10, 15, 20 pamoja na 25. Kila moja ikiwa ina gawio lake. Kwa hiyo hizo zote unaweza ukazipata, na kalenda ipo ambayo inaonyesha minada hiyo inafanyika lini, ipo inaonyesha mwaka mzima kwamba itafanyika kwa kipindi gani. Lakini pia katika kila wiki huwa linatoka tangazo la kuwakaribisha wawekezaji, ni call for tender, ambalo sasa kuanzia hapo ndio wawekezaji wanapeleka fomu kwa kupitia mabenki yao au mabroka kwa ajili ya kushiriki. Na ni vitu vichache tu vya kufahamu katika huu uwekezaji ambavyo pamoja na mengine ni kuhusiana na namna ya kupata sawa hizi fursa. Ni kwamba kuna madirisha mawili kimsingi ya kushiriki, ambayo kuna dirisha la ushindani na dirisha lisilo la ushindani. Katika dirisha la ushindani, wale wawekezaji wanakuwa wanashindana kwa bei, kwa maana kwamba kunakuwa kuna competition. Lakini lisilo la ushindani, wale wanakuwa wanasema tu kile kiasi ambacho wanataka kuwekeza, alafu kuhusiana na bei ya wastani itakayotokana na kule kwenye dirisha la ushindani ndio itakuwa bei yao. Nadhani hicho ndio kitu muhimu ambacho wawekezaji wanatakiwa wakijue, na ni fursa ambayo inapatikana kwa watu binafsi, mataasisi na vikundi mbalimbali. Asante.
Sasa labda ni namna gani kwa hasa swala zima la vikundi wao wanatakiwa wafuate taratibu zipi hasa kushiriki?
Taratibu ni zile zile, wanatakiwa pia wafungue akaunti kwa kupitia au mawakala ambao ni mabenki na mabroka, na baada ya kufungua akaunti basi wanaweza wakatumia fursa hizo za kuwekeza katika dhamana za serikali kama wawekezaji wengine. Ndio.
Mtazamaji wa Daily News Digital, ni mtaalam Hassan Mbaga akitueleza namna ambavyo wewe unaweza kushiriki kuwekeza kupitia Benki Kuu ya Tanzania. Kama ambavyo wenyewe wanasema, ukiwekeza na Benki Kuu basi fedha yako iko salama.
Daily News Digital haina la ziada kutoka hapa. Endelea kufuatilia kupitia mitandao yote Facebook, Twitter na Instagram.